Ujambo na karibu sana katika Bayboy TV. Hapa ni Bayboy TV na mimi ni presenter wako Elvis Endes. Bana, leo nimeamua nikuandalia kitu fulani hivi. Nikuletee wasanii na mapacha wao au watu ambao wanafanana hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Bongo. Lakini ndugu mtazamaji, ili kunisupport usisahau kusubscribe hapo chini ili wanajipatia vitu vizuri kama hivyo. Bana, pair namba 5, watu ambao wanafanana ambao tumewapa nafasi ya 5 ni Bright na Nasty C kama unavyowaona hapo kwenye picha. Bana, kila mtu Bright anamfahamu kwamba ni Mtanzania ambaye tulimfahamu kutokana na kuna collab ambayo alipiga na Baraka Da Prince ndio ilimtoa na ameshafanya rekodi kibao. Kuna ambaye alifanya na Nandy na watu wengine tofauti tofauti. Na Nasty C ni kijana mdogo kabisa kutoka South Africa ambaye anafanya mziki wake na amekuwa mtu mkubwa sasa hivi, amefanya collab na watu wakubwa. Kwa hiyo imeonekana wanafanana kisura kabisa, unaweza ukajua ni ndugu kama unavyoona hapo. Na pair namba 4 ni kama hiyo hapo unavyoiona ni Jigaro na Jay-Z. Jigaro ni Mtanzania na Jay-Z ni Mmarekani. Jay-Z ambaye ndo CEO wa lebo ya Roc Nation na Jigaro ndo Mtanzania huyo kama unavyomuona kwenye picha, ametokea kumfanana sana Jay-Z na aliweza kudai kwamba Beyonce ambaye ndo mke wake sasa Jay-Z kutoka kwenye familia ya The Carter aliwahi kulike picha ya Jigaro. Jigaro ndo huyo mtu ambaye unamuona hapa amevaa miwani kwenye screen yako, na huyo ndo Jay-Z au Jigga all the way from USA. Utanitolea maoni yako kuona kama wanafanana kweli au vipi. Namba 3 ni hiyo pair unavyoiona, huyu anaitwa Future General na huyu anaitwa Motraze Future. Future General anatokea Mwanza na kijana ambaye anafanya muziki na alitoka na ngoma inaitwa Kubali Twende. Na hisi kila mtu anaifahamu, na huyu ni Motraze Future, anafanya mambo tofauti, ni mkali wa freestyle and all that. Na kama unasikiliza Clouds siku za Jumamosi anakuwa anachana. Je, Clouds wanawabeba watoto wa Arusha? Utaniwekea maoni yako hapo chini, ila wanafanana watu waliopita. Na namba 2 ni kama unavyoona kuna mzee mzima Tupac all the way from USA, japo ni marehemu na tunaruhusiwa kumuita legend kabisa kwa sababu amefanya mambo makubwa ambayo yana impact dunia nzima. Na huyu ni Ice Boy kama unavyomuona ametokea hapa hapa Tanzania Iringa, lakini wanaonekana ni watu ambao wana muonekano unafanana kama unavyoona kwenye picha, na unaweza ukatutolea maoni yako kama Ice Boy ni mtu ambaye amefanya ngoma nyingi, amefanya kazi na Nandy na Baraka Da Prince pamoja na Aslay, na unaweza ukamfuatilia ukamwangalia na ukatokea maoni yako hapo. Historia ya Tupac kila mtu anaifahamu kwamba Tupac Shakur aka Makaveli alikuwa na rafiki yake anaitwa B.I.G Notorious. Na Tupac alikuja kuuawa na watu ambao ilisemekana wametumwa na B.I.G Notorious, na B.I.G Notorious baada ya siku chache waliweza kumuua. Kwa hiyo ndo kama watu wawili unavyoona, unaweza ukatoa maoni yako hapo kwenye comment section ukasifia au ukaponda kutokana na hii list niliyoiandaa mimi, kutokana na mawazo yangu. Siwezi kuwa perfect, I know that. Na namba 1 ni kama unavyowaona ni CEO wa Amali Music from Nigeria ambaye ndo Patoranking pamoja na Young Dar es Salaam David au Daudi kwa majina ya kibongo bongo. Kama unavyomuona Young Dee na Patoranking yani wanafanana sana, na Young Dee aliweza kuthibitisha hilo kwamba mwaka juzi Patoranking alikutana na Vanessa kule kwa studio, akamuuliza mdogo wangu yupo, akasema natamani nifanye naye collab. Kwa hiyo tuendelee kusubiria wabongo, tunaweza tukaona collab ya Young Dee pamoja na pacha wake au na mtu ambaye ametokea Kulizembo ambaye ni CEO wa Amali Music all the way from Nigeria ambaye ndo Patoranking. Na tunajua sasa hivi Patoranking ameweza kusupport muziki wa Bongo Tanzania kwa kumsaini Mtanzania mmoja anaitwa Walid. Ebana, bye, mimi sina mbwembwe nyingi hivyo.